Huwezi ukamwona mtu mfanya biashara ana mali anataka kufanya uwekezaji kwa sasa hivi akenda pale Palestina, Gaza pale ambapo wale maadui wa Mwenyezi Mungu wanafanya uadui dhidi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu, ile ni chuki, chuki dhidi ya watu, wanaua watoto wadogo, wanaua wanawake, wanaua vizee, wanaangamiza kila kitu na miundombinu. Nani atakwenda kuwekeza pale? Ule ni mfano ule, nani atakwenda kuwekeza? Lakini ukiona watu hao wanakuja kuwekeza kwetu Tanzania, na sisi wananchi wa Tanzania tunapata ajira. Kwa sisi tusiokuwa na ajira ni kwa sababu amani ipo. Nimepata kuona timu za mpira mimi Sudan, timu yao haina mahala pa kucheza kule, wamekuja kuchezea hapa Tanzania mashindano ya kimataifa, wamechezea hapa na ili hali ilibidi wachezee kwao. Kwa sababu ya nini? Bahati mbaya pale Khartoum na Omdurman na bahari hakuna amani na utulivu.